Ambao nina mikopo SACCOS. Sasa wewe unafikiri ni Fountain Gate kama kesho tutakuja maeneo hapa. Kesho si msiba hapa tena jamani. Maana juzi hapa amelalamika wao kocha hatufai, refarie. Refari hatufai, leta kwenu kama refari hafai. Kwa sababu ndugu zangu waandishi habari wa watoto wanavyolalamika. Jamani, wakija wakichezesha kwanza marefari ya kibongo, utasikia hafai. Wakija marefari wa kinani wa nje huko, wanasema hafai. Wanataka kocha gani? Basi wamlete basi hata yule nani Mangungu wamweke, wamlete hata bosi wao Mudi akae refa. Sisi hata aje nani, sisi tuna bonda tu ndio maana nimekwambia bado mara 10, yani bado mara 4 ifike 10, uwezo tunao na sababu tunao. Mwezi wa 7, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 sio mbali. Kesho kutwa hapa tutakwenda tena. Mimi namwomba huyu Morocco, sijui tutakula naye Krismasi, sijui unaweza kashangaa hata Krismasi tusile naye huyu. Maana kibufuriwa mechi ya kwanza kwenye ligi kuu, wakienda kibufuriwa tena kwenye mechi ile ya nani ya ligi ya mabingwa ile, biashara imeshaisha kaka. Kaka, kwenye michuano ya kimataifa wewe subiri, kuna mtu ataenda kupanda vimbijiko muda si mrefu. Yaani sasa kwenye mechi za kimataifa kuna mtu atakuwa anaelekea airport, alafu kuna timu itakuwa inaelekea nani kule kwenye vimbinyiko Mbezi kule. Wewe Ford mwenyewe kaondoka na kimbinyiko ameshinda kumpa hela. Wewe unafikiri Ewa, mimi kuna biashara nishamaliza, nishapata tumzuka kule.
Mchezo unaofuata kimataifa.
Sasa siku ya Jumamosi hapa nakuja tunapiga bubaa tu. Yaani yule kwanza, yule nani mchezaji wao alikuwa kwetu sisi nani anaitwa Makudubela. Makudubela, umemwona Makudubela juzi kule.
Manoka.
Akaambia bwana kaka lazima nipige selfie na wewe. Unajua alikuwa anapiga picha na nani yeye? Ah, master. Mwe master, unajua unapopaka lazima uweke, unajua unapokuwa mguuni yamo, lazima uweke bleach uweke nakshi nakshi. Lakini kule kwa watoto wa Mudi kuna watu wamepiga bleach lakini mguuni hamna kitu. Kupaka bleach pasipokuwa na mpira mguuni, hayo matumizi mabaya ya bleach. Umemwona Pacome? Ah, yule na kijiji chake kaka. Kwa hiyo bwana yule tushamba tatumzuka ile hajatoa anitoboe mimi hapa, ile atoboe yeye. Nitakuwa nifunge goli 4-0. Sasa kuna timu ya kunifunga 4-0. Ila kwa watoto wa Mudi, kazi ipo kaka. Kile kichwani kuna nyosi unaona leo kaka.
Umeona goli la goli la fungo limepigwa
Kwani kwanza hebu angalia goli la nani la Kouma.
la nzuri.
Kile kinaitwa kichwa kamshange kaka.
Kichwa kamshange, kichwa kamshange, kamshange
Wewe unakijua kichwa kile kinaitwa kichwa kamshange kaka. Wewe unakijua kichwa kamshange ndio kile cha Kouma sasa.
kabisa.
Kaka kichwa kamshange golikipa mwenyewe kaka ningemvunja maini baba. Kile kichwa alichopiga kama kapiga na mguu kaka. Ile ni hatari kaka. Kwa hiyo ndio pira uiname pira uyangasule pira baba mkanye mwanao. Sasa tukutane sasa siku ya Jumamosi. Kuna kuja ila sasa yule mwenye kigoli kimoja siku ya Jumapili anakuja kurukaruka hapa. Kaka mimi naona balaa kaka. Kigoli kimoja.
Mtoto
Wale jamaa wale wakijipanga vizuri, mtoto huyu anakuja kumwacha hapa baba.
wa moja na
Yule ataendelea, wakija kumgundua hapa siku ya Jumapili atakuwa kama mbio za mwenge, maana mwenge sijawahi kutoka hapa Tanzania ukavuka nje ya Tanzania. Kwa hiyo yule anakuja kumwacha hapa hapa kaka. Angalau lilivyolia lilikuwa KMC kule limelia tunatoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Unajua lile toto la Mudi lilitaka tuishi katika nchi kama Kambale, baba ndevu mtoto ndevu. Sasa ile yenyewe ilikuwa kule na KMC. Angalau limelia na lenyewe linataka hapa hapa. Laambieni haya lije sasa afu tuone nani atakuwa bingwa. Hatuwezi kuishi nchi kama Kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu, dada ndevu. Haiwezekani, mkubwa tabaki kwa mkubwa, na maana tulikabidhiwa uwanja. Sisi wakubwa uwanja mkubwa, mtoto mdogo kaa KMC kule. Hilo alaambieni lije. Lakini linakuja liko sasa lije likuu.
tunamkaribisha.
Maana Jumapili lije liangalie kaburi lake la tarehe 16, maana bado halija udongo bado haujashuka.
Bado.
Alaambieni lije liangalie.